Sio utani wala sio jambo la kubeza, ila ni jambo ambalo limeweza kuwafikia wale wadau, lakini pia na wale waandaaji ambao wamekuwa wakifanya biashara ya mtandaoni. Na katika jambo ambalo inabidi tukubaliane na ukweli ni kwamba klabu ya Simba imeweza kujihakikishia asilimia kubwa kabisa wa kujiuza kwenye mtandao wa kijamii. Bila shaka klabu ya Simba na klabu ya Yanga, kwanza klabu ambayo imekuwa na wafuasi wengi mpaka sasa hivi ni klabu ya Simba, almost more than 5 million katika mtandao wa Instagram, ambapo zikiendelea kuchuana na klabu zinginezo kubwa kama klabu ya Al Ahly. Sasa yote kwa yote ni kwamba Cristiano Ronaldo, mchezaji bora wa dunia, lakini pia ambaye ameendelea kuweka rekodi zake, ni kwamba tayari ameingia katika soka la Kiafrika. Na yote kwa yote, katika jambo ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana ni kuweza kutaja ile listi ya top 10 ya vilabu bora vya Kiafrika, huku akiweza kuitaja klabu ya Simba na ikiwa pia ni miongoni mwa klabu ambayo pia imeweza kumvutia kuanzia jina, lakini pia na hata the way ambavyo wameweza kuona kabisa kwamba renki imeweza kuonekana kabisa kuanzia klabu ya Al Ahly mpaka top 10, huku pia klabu ya Simba Sport Club ikiweza kutajwa. Na yote kwa yote imekuwa ni listi ya Cristiano Ronaldo ambayo aliweza kuisoma kutokea kwenye CAF. Sasa kitendo cha kusoma listi Cristiano, mchezaji mkubwa barani Afrika, lakini pia na mchezaji mkubwa duniani kote, bila shaka kitendo cha kusoma klabu ya kwanza mpaka klabu ya 10 imekuwa ni historia, yani kwa Cristiano Ronaldo kuweza kuitaja na kuitamka klabu ya Simba Sport Club kama klabu bora ambazo zipo katika historia. Hata yeye mwenyewe pia ameweza kuona kabisa kwamba ni wakati sahihi kabisa wa pia vilabu vya Afrika viendelee kupambana na kuweza kufikia level za juu kabisa za ligi kama ambavyo zinaonekana kabisa kwamba kuna ligi kubwa katika nchi tofauti tofauti. Yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.